Tunavyofanya kwa lengo la kufanya nini? Kujiandaa na mambo ya kheri. Sasa naomba nikabidhi fedha hiyo. Nikabidhi fedha hiyo kiongozi nani anayehusika? Mna mweka hazina? Mweka hazina. Shehe, sasa umenipa karatasi bila fedha, inakuwaje? Lete hela. To. Unataka kunipa mtihani ambao hujatokea katika maisha. Yaani haya hajatokea kwamba ni jamaa hizi kwanza hizi.
Ndio maana nilikuwa nimekushikia.
Ndio maana nilikwambia soma kwanza.
Zingine si zinashikika hizi, naomba nimtangulizie maana hizi hazina shida hizi. Sheikh, zishike zi haki yako hizi. Nimekumbushwa hapo kwamba hivi karibuni vijana wetu wanakaribia kufanya mtihani wa darasa la 7. Tukiwa kama wazazi, haijalishi kwamba umezaa au hujazaa au uliacha kuzaa, madhali ni mtoto wa Kiislamu, lazima leo tufanye nini? Tufanye dua kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kufanya vizuri. Haya, naanza kutaja na kila mmoja fedha nitakayoitaja hapa, watu wa Mwalugoe mfanye tathmini. Fedha hii mnayoipata leo kwa mizunguko mitatu minne ambayo mmeshiriki kufanya kazi ya kuleta maendeleo ya msikiti, kama ni nyinyi peke yenu mnaichanga kwa muda gani? Mtafanya hesabu. Tunaanza na Albashiri. Albashiri wamechangia shilingi 4,000. Yaani tunamtukuza Mwenyezi Mungu kwa 4,000. Lakini ni fedha imetolewa. Yaani hapo tuna support ya wale ambao walifanya nini? Waliotoa. Takbir.
Allah.
Imamu alikuwa ameshaanza kunyongeka kidogo. Haya. Masjid Mufti Issa Shaaban Simba wamechangia 387,500.
Allah.
Masjid Taqwa Ndala shilingi 54,000.
Allah.
Masjid Istiqama Lubaga shilingi 95,000.
Allah.
Rahmani Ndala shilingi 72,500.
Allah.
Nurul Huda shilingi 50,000.
Allah.
Madina Ndala shilingi 62,000.
Allah.
Qadiria Ndala shilingi 50,000.
Allah.
Mu'min Mwasele shilingi 52,000.
Allah.
Rahmani Mwalugoe wenyeji shilingi 60,000.
Allah.
Ofisi ya kata Mufti Simba shilingi 18,000.
Allah.
Jumla waumini wa Mwalugoe, kina baba na kina mama, ninakabidhi kesh shilingi 905,000.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
900,000. Kuna haja ya kujiuliza hizi hela nazotoa za nini? Ipo 900,000 kwa Waislamu wa Mwalugoe. Kwa tabia zetu za ufakiri kwenye mambo ya dini tunazichanga siku ngapi hizi? Na mwaka mzima. Lakini mtakuwa mna uhakika kila baada ya miezi mingapi? Miwili mnapata fedha. Kila baada ya miezi miwili mnapata fedha. Shilingi 905,000. Naomba niishie hapa, lakini zitafika milioni. Yaani tunaondoka hapa na ngapi? Na milioni. Sheikh Khalfani, njoo kwenye kazi yako inshallah. Kwa nakabidhi Sheikh hizi hapa. 900,000 na shilingi 5,000. Viongozi msife moyo. Endeleeni kuwahamasisha waumini katika maeneo yetu faida kutoa fedha hizi. Ni kwa ajili ya maslahi ya baadaye. Karibu Sheikh.